Na hakuwa na pre-season na timu yake, na timu ilikuwa na idadi ya wachezaji wengi sana wageni. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba Steve Barker anaweza kwenda kuiapproach game vile, lakini tuanze kutoa pongezi kwa video analyst wa Simba, alifanya kazi nzuri kabisa ya kuweza kuwa study Young Africans na kujua kwamba hawa Young Africans ni timu ambayo bila Pacome Peodoh Zouzoua hakuna mchezaji mwenye creativity kubwa ambaye anaweza kwenda kutengeneza nafasi. Kwa hiyo watakuwa na wachezaji wengi wenye energy kubwa, lakini pia jinsi gani ya kuenda kuwazuia Young Africans kwenye base yao ya midfield kusio na utulivu, zuia njia zote za pasi zisifike kwenye watu ambao wana uhatari wakiligeukia lango lako, zuia mirija ya pasi ambayo itaenda kwa Maxi Mpia kwa sababu ni mchezaji hatari, zuia mirija ya pasi ambayo itasambazwa kwenda kwa Dube. Ukifanikisha kufanya hivyo, ina maana kwamba umeshakata mawasiliano baina ya viungo wa Young Africans, mabeki wa Young Africans na wale wachezaji wanaocheza kwenye mstari wa juu. Ukikata mawasiliano, ina maana tena hakuna huduma ambayo washambuliaji wa Yanga watakuwa wanaipata kutoka kwa viungo wao. Na ndio kitu ambacho Simba wanaonekana walikiwini.
Ndio.
Mipira mingi sana jana ilikuwa inapotea ujue. Yanga walipoteza mipira mingi sana, pasi nyingi zilikuwa zinaishia njiani, lakini kwa bahati mbaya Simba kwenye turning over walikuwa wanawini mipira, lakini transition run mwisho wake end product inakuwa ya kawaida sana, na sikutarajia kuona kile kitu kutoka kwa Simba, lakini walini surprise, wametoa performance bora sana kwenye mchezo wa jana.
Mm.
Na siku zote wanakwambia unaweza kuwa na siku mbaya ofisini, lakini mentality ya timu ambayo inafukuzia ubingwa, ile siku ambayo unakuwa na siku mbaya ofisini kwenye mchezo ambao una deserve wewe kupoteza, tafuta walau alama moja. Ndo kitu ambacho kinachosababisha Ally Kamwe afarijike na kile ambacho amekivuna jana. Ujue mchezo wa jana kwenye asilimia zaidi ya 90 Yanga alikuwa na uwezo wa kupoteza kwa performance ambayo ameonyesha Simba, lakini mentality ya Yanga ni nini?
Ndio.
Ni taji. Huwezi kuchukua taji kama unapoteza michezo wiki after wiki. Mchezo ambao wana hadhi ya kupoteza wameubadilisha na kwenda kuwa alama moja, na huu unaakisi hata kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao walikuwa wanaelekea kupoteza dakika za jioni, lakini Djigui Diarra anaubakisha kwenye alama moja ambao bado inakuwa favor kwa Young Africans. Kwa hiyo kwa Young Africans wao hii alama moja kwao ni ya dhahabu, kwa sababu hawajapoteza mchezo na bado gepo linabakia kwa lile alama 5. Kwa hiyo Yanga kwa siku ya jana binafsi hawakucheza vizuri, hawakucheza kwenye ile quality yao, na hii inatoa kama warning kwa sababu kuna kitu bado kinazalisha maswali mengi sana. Unajua kwenye michezo yote ambayo tunaiona kama ni crucial games, hatujaona ule ubora wa mwalimu Pedro Gonçalves kwenye upande wa tactics.
Mm.
Na hii sio kwa sababu tunamsema, tutajaribu kurudia kwenye zile crucial game, game ambazo zinahitaji maamuzi makubwa, game ambazo zinahitaji maamuzi ya kibingwa na akili kubwa ya kufikiria. Mchezo wa kwanza dhidi ya Ahly aliingia kama defensive minded. Tunaelewa ukiwa nyumbani kwa Ahly ni ngumu sana kwenda kushambulia muda wote, lazima uende kwa kujihami, hilo hatuna shaka nalo. Kwenye mchezo wa nyumbani dhidi ya Ahly, angalia jinsi ambavyo timu yake ilienda kuapproach mchezo kwenye dakika zote 90.
Ndio.
Mchezo dhidi ya FAR Rabat ni crucial game, ni game ambazo walimu wake wanatumia akili sana, tactical, mnatakiwa mshindane kutokana na kile ambacho mmekihifadhi kichwani kwenye mbinu. Lakini pia njoje kurejea kwenye mchezo wa jana dhidi ya Simba Sports Club, hata aina ya substitution ambazo alienda kuzifanya. Kwa hiyo unakuja kupata taswira kwamba kuna changamoto kubwa sana kwa mwalimu wa Young Africans Pedro Gonçalves kuweza kutafsiri mbinu zake kipindi ambacho anakutana na timu ambayo inamuuliza maswali magumu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni ligi na ligi ni marathon. Kwa kile ambacho tumekiona jana huenda kikaendelea kujirudia, lakini binafsi mimi jana nimefurahishwa sana na performance ambayo wameionyesha Simba Sports Club.
Ndio.
Watu wengi tuliamini kwamba Simba anaenda kuwa underdogs mbele ya Yanga, lakini mimi baada ya kuona Simba kwenye mchezo wa Tanzania Prisons, nakumbuka tulikuwa studio hapo kwenye kipindi, nilimwambia Mwayombo, nikamwambia hawa Simba wanaweza kwenda